Tufuatilia kwenye mitandao, na kama unavyotuona tuko tunahubiri kwenye masoko. Bwana amesema na mimi kwa habari ya kufungua huduma, tunatafuta fedha kwa ajili ya kununua eneo. Kama utaguswa, kama una eneo lako, unaweza ukatoa eneo lako, tutakupa namba zetu za simu. Wewe unaweza ukasema, mtumishi, na eneo liko Mwanza au nina eneo liko Dar es Salaam. Kama una eneo liko Mwanza, kama una eneo liko Dar es Salaam, unaweza ukatutafuta sisi, tutakupa namba zetu hapo chini, ukatupa eneo lako kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwamba hivi kwa sababu hii huduma tunayofanya, tunaombea wagonjwa walioko hospitalini, wagonjwa wanapona, watu wanafunguliwa. Tunaombea watu kwenye mitandao, watu wanapona, watu wanafunguliwa. Sasa imefikia wakati tunahitaji kupata eneo, kwa sababu kama mvua zikinyesha hatuwezi tukahubiri tena, kwa sababu hali ya hewa hairuhusu. Lakini kama una eneo lako, bwana, mimi nitatoa heka moja, eneo langu liko Dar es Salaam, nitatoa heka mbili, eneo langu liko Mwanza. Kama una maeneo sehemu mbili, Mwanza au Dar es Salaam, ninaomba ututafute. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umeguswa kutoa viti, unasema mchungaji, nitatoa viti 50, unaweza ukatutafuta kwa ajili ya sadaka yako. Lakini kama una sadaka yako ya fedha, kuna namba za benki zitakuwa hapo chini, unaweza ukatumia namba hizo za benki kutuma sadaka yako. Unaweza ukasema mimi nitatoa milioni 1, mwingine atatoa milioni 10, mwingine atatoa milioni 500, mwingine atatoa 1,000. Lengo na madhumuni mwaka huu Mungu atusaidie tuweze kupata eneo letu la kuabudu ambalo watu watakaa watasikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme hivi kwa sababu Yesu ameniambia tunahitaji eneo.